Asante sana manzee, na kunaga tu kicheka cheka around Jackie.
Unamshuku.
Tutakosana. Steve Simple Boy. Steve, kama kuna msanii anatumika vibaya hii Nairobi ni Steve. Yaani Steve hata penye brand zingine hazitakikani, huwezi muavoid. Nimejaribu hata kukuweka nyuma ya watu ndio usiuze hiyo brand kwa hisho, lakini manzi Steve, management mpya ati ameleta raha kwa sherehe. Walai Steve hata amevaa hoodie inside out, nadhani umehepa hiyo brand, ako na kofia. Management mpya imeamua kwa billboard.
Ya billboard inatembea.
Walai.
Hiyo ni billboard inatembea.
Anaitwa Steve Simple Boy. Kijana amesema afike hapa, lakini leo pia ndo wife yake alikuwa anajifungua, so ameamua kuchagua Jackie over the wife.
Hello. Hello.
Appreciate. By the way, Brenda Kosi sasa anajifungua.
Yes. Eh?
Ameamua apush mtoi Steve akiwa absent.
Ni Ruiru, Kimbo, huko Kimbo.
So he's an absent dad.
Usiku ndo watazika tu, wanazika pale
Ay, amazing.
Thursday.
Omosh mazee, big up sana. Omosh nilimjua kwa nyumba ya Obi kitambo.
Sawa, nitakumbusha.
Kienda huko kuomba usingizi.
Ni Omoshi wa Obina.
Manzi. Omosh alikuwa anatupigia pasi sometime. Tuna appreciate sana. By the way, Omosh ni msee mmoja amejituma sana. Guys, do you know Omosh alijaribu mpaka waiter kwa club?
Bado, ni kama bado. Ah,
Si ndio? Ama si ndio Obi?
hao tu.
And Obi akampeleka shule, we appreciate. Si ati alikuwa mjinga. Kuna tu vitu lazima
Sawa.
uongeze hapo, unaelewa?
Nitakumbusha.
Yaani papers, sijui kama Omosh unaelewa. Ya makaratasi ni muhimu.
Haya, sawa.
So Omosh mazee, mimi kuona naona yenyewe kuna wase wanaweza kuwa disciplined. Si ndio? Because mazee, when I see this, saw this guy mara yangu ya kwanza, I don't know kama ndio ilikuwa mara ya kwanza wewe kuniona ama, but mi mara ya kwanza kukuona ulikuwa, yeah, unaelewa, sitaki nichome kuna watu wa media hapa na sasa una trend. So Oscar, kazi safi unafanyia Steve. Oscar niwe amejivaa kama nani Museveni hapa. Hawa wasee lazima mpange brand.
Huoni Oscar anauza brand pia.
Lazima. Client lazima afurahi. Mmeona brand yangu, brand yenu kwa event ya Jackie. Ongezeni mshahara. Oscar used to be my camera guy. There's a time nilikuwa natafuta director. Watu wengi walini DM madem nini nini. But nikachagua huyo boy, alikuwa na ni mtu wa kujituma. So we worked with him for some time. Nikamvuta job. Juu alienda kushoot Steve bila kuniambia. So Steve, wewe si mtu poa. Asibol tulimkick out bana. Hawana tumalizia hewa. So Omar is always there even when I don't need him. Nasikia tu halo mbili. Nasikia halo tu mbili. Halo. So Simple Boy unasema nini? Bora inaisha na low. Haya, so first of all, I want to appreciate each and every one of you for having good phones, the ones that is taking away your concentration. So thank you so much, ladies and gentlemen. You are looking amazing for coming to this birthday that belongs to her. Let's appreciate her. I want to appreciate everyone who is here. My niece is here, by the way, aliona nimeweka status. Mi mambo ya Marela stakagi. So that's why mjei niona hata bro yangu nani hawayuko hapa. But she insisted. Aliambia lazima akuje sherehe ya auntie. Too bad sijui kama umesoma huku kwa ukuta no alcohol. So Thank you so much. Steve Simple Boy, tuliwapigia saa 9 ya usiku. Manager yako amelala, alikuwa anahesabu ile umemeki mwezi. Wede kuna watu hata Ezra, thank you so much. Tulikuwa jana tukicheza ball na yeye, tukapigwa magari zikapigwa na mawe. Hatukuongea kitu. Leo ndio unapigia Ezra. Mwambie cheki bro huko. Kaniambia ako available. So I had to call my friends wale wenye wanakuwaga available tu. Eko tulipatana kwa church leo. Mazee Eko, thanks so much. Nikamwambia tu Eko leo tuko na form. Kuna majuo tutakunywa mahali, akasema kama ni juo why not? Naitwa Muhesh. Leslie Daniel Mheshimiwa and
Incoming governor.
the person, one of the members, Oyola Foundation inafanya vizuri kabisa. Umeona ukipewa watoto mathematical set. Thank you so much. By then kazi fiti. Si tunapigiago masimu watoto wanataka maset, we can't manage, but seeing you do that, it makes me feel a brother is doing it. You are almost to getting to power. Yeah, tunajua hizo mafomu ni kiti unataka lakini hutaki kuambia watoto. Inaanzaga tu hapo. Umenunulia mtoto socks. Haziendangi bei. Daniel for Lakini hiyo vitu ushadu zimepita MCA bro.
OMP.
Sawa. Na usitegemee Obi kura yake iko Nairobi. Unajua shida si udu ni unaona mabeshte wako mbao, unaona hizo zote ni kura. Mwingine ako na kura yake iko Pokot. Unaanguka unaanza kwa blame. So thank you so much and the naitaga the Pamela crew. Pamela hata ni mtu unaweza mtusi na acheke tu yani. Sijui anachekaga nini. Yeye ucheka every time. Thanks so much for always being there for Jackie. Kama sijakutaja manzi, siko ubaya. Ni vile sina kitu ya kusema kukuhusu. Nani? Oh, Trudy. Namwambiaga turudi Kitui ama tuende Nairobi.
2mbili.
Anasema tusirudi Kitui juu jina yake ni Turudi Kitui. Namwambia tusirudi Kitui tubaki Nairobi, si ndio? I remember Trudy ndio mtu ananifanyianga interview every time na namaliza nikisema Ogaga is the empress of media, si ndio? Na si usumbuana but yeye ukata hizo part. Hazifikagi, sasa mzisikiagi.
Uongo. Hiyo ni uongo.
Namwambiaga real. The empress, the media empress is here. But unajituma vizuri sana Trudy. Shiko Gitau. Nilimwambia nimuongeze tao atoke SPM akakataa. Ako loyal. Ako loyal sana.
Mbaya.
Mzee mzima pale, mbona anakaa odd one out bwana? Omar anakaa odd one out. But uko fiti, mimi na appreciate sana. Omar is always there even when I don't need him. Anaitwa Mzee Omar. You know guys, by the way, I told you about how I met Omar. Mimi nilikuwa ile base yangu ya GNR as usual tu. Na nilikuwa mtaa.
Nyumbani by the way.
Hapo kwenye asubuhi tulimkick out bwana. Hawana tumalizia hewa. So guys, I met Omar. Omar, mimi nilikuwa nakunywa uji power hapo GNR. So someone comes akanifinyia do kwa mkono na akaishia. Hakuniambia yeye ni nani nini nini, akaishia. 3 days later, unajua zimefika 15 zimepita, naendelea kucount zikakuwa 20. So kwa zilikuwa zimekunjwa divide by 2 juu nilihesabu roll zote. Divide by 2. So that's how I met Omar. Tukakuwa maboys and the rest is stories.
Okay.
Wiki big up sana manze.
Wiki ni ule msee ujuaji ni nani? Wewe unamuonanga tu hapo. Ako tu, yani ujuaji ni nani? Yani ghost fulani tu. Yeye utokelezea. Shukrani sana Wiki. He's been supporting us so much. I've seen you in every of the Obinna's gigs. I've seen you in 3 of my gigs out of 11. Won't tu story. By the way, Wiki nimempigia saa hii simu akaniambia ako wapi? Amesema ako, umesema uko wapi? St Paul Limuru. Ati hawezi fika hapa.
Ilikuwa prank.
So Wiki akatuma ghost yake.
Kwani hujui joke?
Asante sana Wiki. Caleb, asante sana manzee, na kuonaga tu kicheka cheka around Jackie.
Unamshuku.
Tutakosana. Kuna time Caleb ucheka around mimi mpaka namfukuza ama natoka kwenye yako, unajua wanga notice. His laughter is kind of contagious. Yeye ucheka tu. Hawezi. Wewe umelewa ni? Atanyang'anya aje bwana? Caleb anafika level za madem nilikuwa na date 10 years ago.
Ah,
Hao ndo macrush. Caleb usijali, ni jokes tu za ukweli. Willy mwenyewe, Willy. The first time sijui Willy nilimjuaje. Willy wewe nilikujuaje?
Ajiseme.
Willy aliwahi niitia viatu. Alinipea viatu za 4K na rate card yangu ya kutangaza viatu ni 50K. Kaza kujitetea tetea hapo, sijui ati anajuana na Obinna ni mpromote tu. Bila niambia anajuana na Obinna nikasema ni sawa. But Willy is an amazing guy. Juzi amepea mtoi wangu birthday yake, amempea Air Force na mimi nikampea do. Huyo dem amekaa kando ya Ezra, simjui, but ni dem ya Ezra. Wamedate nao sahii ni 3 hours.
2mbili.
2 hours. Si 2 hours zenye tumekaa hapa na mpaka ya kumeet. So kama watu dudu kwa sober past 6 huwezi pata sober. So kama every time I by the kama nimemuita tu saa hii vile mnamuona hivyo, nimemuita saa hii. Unajua kuna wale wasinajuaga hakuna kitu wanadu. Hey, so nimepiga tu simu cheki kama uko wapi, akaniambia niko hapa Tao. Tao wapi? Hata naona gari yako. Anambia kuja twende, ingia kwa hii caravan, kwa hii convoy. Na hivyo ndio amejipata hapa. So kama mimi umdis, namwambia kama si God, kama si God, kama si God. Unajua ni kama si God mob. Yani kama sipendi ku explain joke but anaitwa kama. So kama si God hatungekuwa hapa. Kama si God, eh? Na macho kama si God. We unajua uko na kesi ya Illuminati na unajaribu kupinga mambo ya God. Yeah. Sasa una prove point. Unaona Obi ana prove point. Yeah. Akana kesi ya Illuminati imesimama kama si God tudu. Bro unajipeana. Freddy pale. Manze Freddy, manze big up sana. Freddy simama watu wakuone hapo nyuma ya matawi hapo. So huyu boy manze Freddy ni jamaa mpoa sana. I used to meet him pale Kite. Tunapiga story nini nini. The rest namuona sasa anapiga mboka safi sana. Nikiona hizo mari za Obi manze na ni kazi yako.
Top shotter, top shotter, top shotter.
Top shotter, si ndio? Kaa chini. Munez mwenyewe. Munez, wave kidogo. Ukienda YouTube yangu the most viewed video ni ya Munez pale akitingiza matiti. Yeah, by the way, the most viewed video ni ya Munez. We, tulia.
Mm.
Unajua Munez, wewe unasema wewe ni crush wa Munez na Munez anakuangalia nasikia kuku crush. Haya, so Big up sana Munez and many other people that are not here. Wengine wamechagua kukaa huko kama kina Sifa, Felix Omondi, Adigo CBD1 amekaa pale. Thank you so much. So back to the queen herself. I don't know how I met her. Jitabi ako hapa. Before Jitabi, story yangu na Jitabi ni mrefu. But ile mi huona na mfeel ni historia.
Kuna mdai.
Jitabi alinipigia simu. Alipiga simu kama ameitwa jaribu Radio Maisha. Nikamwambia wacha nione. Nikapiga simu Radio Maisha na akapewa kazi. Na nikamwambia mshahara yako ya kwanza fanya aje?
Toa tight.
Aniletee. Tithe unajua unapea pastor na pastor ni kama mimi. So unaleta tu kwangu. So Jitabi, I'm happy for you. Unafanya mambo fiti. Manzi. Tabia ndo ubadilisha. Huyo ako na tabia zingine weird weird, siwezi taja mbele ya mtu wangu. Ataniuliza how did you know? Huyu tulimit kama amelewa.
Na bado amelewa.
Na sasa pia amelewa. Si mnanielewa?
Eh. Eh.
Kuna time nilikuwa nafanya kampuni fulani, kuna watu walikuwa wanataka hoodie online, akaniomba hoodie. But alikujia kama amelewa. Nishamaliza. Kuna haja ya kurekodi. Huyu anaitwa Beki Masai na ni Mkisii.
Pia uko mlevi.
Beki Masai na ni Mkisii. Ni online creator.
Pia napenda pombe.
Yeah.
Yeye uko na tabia.
Sema.
Copy paste.
Birds of a feather.
But sit together.
Eh?
Kazi fiti, umekuwa ukidress wasee fiti, obi pale, vitu mob umefanya tu.
2mbili.
Tulimitiki Sharon, tulikuwa na mdosi pale kwa lift fulani tu, the rest is story. Si muhimu watu wajue hapa. Huyu ndo mmemmeet hapa sahi. Namuona akifanya kazi fiti pale Obinna TV. Huyu ni bibi ya Sifa. Sifa Favor ni ule pale.
Ila amejificha.